Karibu sana kwenye mwendelezo wa ushuhuda huu wa kweli kabisa. Huu ni ushuhuda kutoka kwa Rachel Mshala pamoja na Zipporah Mshala. Na sasa tupo katika sehemu ya 11. Sehemu hii tumeiachia rasmi Januari 2022, yani mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ninayekualika katika mwendelezo ni mimi muandaaji na msimuliaji wako. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunitafuta katika Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu. Kumbuka, mafunuo na maono haya yote hayakuonyeshwa ndani ya siku moja, bali tofauti tofauti kuanzia mwaka 2010 hadi 2020 na Bwana Yesu Kristo. Na si ya kutunga wala hadithi na si uongo. Natumai utaongozwa na Bwana pindi unapoendelea kusikiliza. Kitabu cha Isaya sura ya 3 mstari wa 24 kinasema, hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Kabla Bwana Yesu hajatuonesha, yani Rachel pamoja na Zipporah, kuhusu kuzimu, alituambia mawazo ya binadamu ni madogo mno kuweza kufikiri kuzimu kulivyo. Alisema ubongo wa binadamu hauna uwezo wa kufikiri juu ya mateso ya kuzimu yalivyo, na maelezo yote uliyowahi kusikia juu ya kuzimu kulivyo, bado hutaweza kufikiri jinsi kuzimu kulivyo. Umesikia juu ya funza waliokufa, moto, mapepo yanayowatesa na kuwadhihaki watu, watu wakiungua, watu wakimwagiwa tindikali na kadhalika. Lakini hii ulionayo ni kawazo tu, lakini kwa fikra za kibinadamu hakuna namna pa kupaelezea. Labda ushuhudie mwenyewe kwa macho yako. Nilipoona kuzimu ndipo nilipogundua ni nini Bwana alichokuwa akimaanisha. Unapokuwa kuzimu, maisha hapa duniani yanaonekana kama historia ya kale kabisa, na sasa upo kwenye maisha halisi. Ukiachana na kuteswa kimwili, ila bado unateswa kifikra. Hapo ndipo mahali ambapo utajikejeli mwenyewe kwa kwenda pale. Mtu anapokufa na anajua anakwenda kuzimu, hisia anayojisikia ni sawa na hii. Fikiria una njaa ya siku 10, kisha ukachomwa na chuma kikali, ukarushwa kwenye pipa la mafuta yaliyochemka na yakalipuka pamoja na wewe. Fikiria ni kwa namna gani utakata tamaa. Unajihisi umepotea mazima na huwezi hata kuelezea. Hii ni hali tu unayohisi pale roho yako inaachana na dunia. Unaanza hata kuhisi maumivu unapokuwa ukielekea kuzimu. Hapo bado kuzimu halisi. Kiuhalisia, binadamu anapokuwa katika maumivu mara nyingi hutamani, na wengine wanajihisi hivyo hivyo. Lakini watu wa kuzimu hawataki hata nafsi moja ijihisi jinsi inavyojihisi. Watapaza sauti za kukata tamaa. Hapana. Isaya sura ya 5 mstari wa 14 inasema, kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia furahie miongoni mwao hushuka na kuingia humo. Kuzimu hakujai, inajipanua yenyewe, sidanganyi. Ndiyo maana Biblia inasema, itamfaidi nini mtu akipata dunia yote na kupoteza nafsi yake?
Luka 8:31 inasema, wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Mapepo yaliyokuwa yamemwingilia kijana yule yalirudia mara nyingi kumwomba Yesu asiwafukuze kuzimu, bali kwa nguruwe. Adhabu ya mapepo bado haijaja, lakini pia wanapenda kuchukua breki ya kuzimu, yaani kutokuwa kuzimu kila saa, na bado hawateswi ila wanatesa. Sasa hapo ni mahali pa namna gani? Kuzimu hakukutengenezwa kwa ajili ya binadamu, lakini ni kwa ajili ya mapepo. Mapepo hayataki watu wajue siri hii. Ndiyo maana wanawaweka watu bize na mambo ya kidunia. Kwa njia hii hawawezi kumtafuta Mungu ili awafunulie siri zilizofichwa sirini. Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Yesu ametufunulia kuwa mapepo yamekuja na kuishi kati yetu. Je, umeshaweza kujua kwamba kwa nini shetani amewatuma mapepo zake kuja duniani kwa mfumo wa kibinadamu? Kwa sababu kuzimu sio utani. Wanataka watudanganye watu wengi kwenda nao kuzimu. La si hivyo, wangekaa mfumo wao wa kiroho na kutokuja kuishi pamoja nasi. Wapo duniani kote na dini zote, hata wanaweza kuwa majirani zetu, kujifanya ni marafiki zako, adui zako. Wanaonekana kama binadamu halisi kwa macho ya kibinadamu. Watajifanya hata wana matatizo au Mungu amewaonekania. Watajifanya hata wamekufa, lakini si hivyo. Wapo aina tofauti tofauti. Wanaweza kujifanya wanamjua Mungu au wanajua mambo ya kidunia. Huwezi kumhukumu yeyote kuwa ni pepo katika mfumo wa kibinadamu kutokana na tabia zake, kwani wanaweza hata kujifanya wameokoka. Na hata wakati mwingine wanajifanya ni wapendwa kanisani na eti wana moto zaidi ya wapendwa wengine. Muda mwingine watajifanya ni manabii, wananena kwa lugha na hata kuoa au kuolewa na binadamu halisi. Ndiyo maana mtu unahitaji maombi ya nguvu kabla hujaamua kuoa au kuolewa na mtu yeyote. Wapo wa rika zote. Inaonekana kama shughuli kwao kutumia muda wao kuishi na sisi, hata kwenda shuleni, kuwa na kazi, kuwa na maisha ya kawaida. Lakini hii yote wanajua ni nini wanachotarajia mwisho wa siku: kukupeleka kuzimu. Pia kuna wakati Yesu alitufunulia juu ya shetani kuandika mwongozo wa filamu, yani movie script, na kuwatuma mawakala wake kuja kuigiza filamu hizo. Na siku zote movie hizo zinakuwa ni kinyume na Bwana. Ndiyo maana mara nyingi Bwana alikataza kuangalia mambo ya TV za kidunia, kwani ukiachana hata na filamu pia kuna katuni. Haijalishi inaonekana kama haina hatia, lakini ni mtego, na ukishategwa watakurushia maneno yao ya kimapepo kwa katuni hizo hizo. Sio tu mapepo katika fomu ya kibinadamu, bali hata kuna mawakala wa shetani wengi mno ambao wao nao ni binadamu halisi, ila wanajishughulisha na ushetani na uchawi. Sasa hebu fikiria kwa makini. Wanatumia muda wao kuja kuishi nasi, kutuigizia filamu, kutuimbia nyimbo. Je, kuzimu patakuwa mahali pabaya pa namna gani? Mtu anaweza kusema, umesema tusivae sketi fupi tunapokuwa tukifanya uinjilisti. Mbona mwinjilisti Mariamu amesema ni sahihi? Je, binadamu ndiye atakayekuhukumu? Basi umepotea na wameweka mpango dhidi yako. Mtu huyo huyo anaweza akawa ni pepo. Mapepo wanajua neno la Bwana kuanzia mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana. Wanajua ukweli wa neno la Mungu na ni nini kinachohitajika, lakini wanalipindisha ili kukupeleka kuzimu. Wanajua kwamba Mungu anahitaji utakatifu wa ndani na wa nje na sio uzuri wa bandia, lakini wanalipindisha neno la Mungu na watu wa kawaida wanadanganyika na kuanza kuhubiri hivyo hivyo. Ndiyo maana kama Biblia sio hadhi yako, umepotea. Wanajifanya pia wameona maono Mtu anaweza hata kusema ona daktari hata amesaini cheti chake cha kifo. Lakini ambacho hukijui ni kuwa ni pepo. Alichokifanya tu ni kutoka nje ya mwili na kurudi huku akisema amepata mafunuo ambayo kiuhalisia yapo kinyume na neno la Bwana. Watakuja kama malaika wa nuru na mafunuo yake yakionekana kama ni sahihi, lakini kumbe yameenda kinyume na neno la Mungu. Na mapepo mengine katika fomu ya kibinadamu watakuja na kujifanya wamebadilishwa na maono yao, na hata watalia kiunafiki. Na hata mapepo wachungaji na wainjilisti walio katika fomu ya kibinadamu watawahimiza watu wasome shuhuda na maono hayo. Maono ya kimapepo yana lengo la kuwapeleka watu mbali na ukweli, lakini yatapingana na ukweli wa neno la Mungu. Na wanapofanikiwa kukudanganya, wataendelea kuleta mafunuo yao ambayo hayana usambamba na Biblia. Usishtuke ndugu, kwani Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Usidhani falme za kishetani wapo kimya. Kuna vita kuu dhidi ya nafsi yako. Acha Biblia iwe hadhi yako. Mara ya kwanza kuona kuzimu, Rachel Mshala anasema ilikuwa hivi. Septemba 2012, tukiwa kwenye maombi, Bwana alijidhihirisha mwenyewe mbele yetu tena. Tulikuwa na maombi nyumbani na wapendwa kadhaa kanisani, na tulimlilia Mungu siku nzima. Tuliomba hadi usiku wa manane. Dada yangu Zipporah pamoja nami tulikuwa tumepiga magoti karibu, tukiomba kwa mioyo yetu yote, ambapo ghafla mwanga mkubwa sana ulishuka kutoka mbinguni. Wengi wa watu waliokuwepo chumbani waliuona. Mara mwanga huu ukashuka na kufika pale dada yangu na mimi tulipokuwa tumepiga magoti. Ilikuwa kama kifuniko cha kuzimu kimefunguka. Ghafla tukasikia sauti za mayowe, mabilioni ya sauti zikipiga yowe kwa uchungu. Kila aliyekuwepo chumbani aliweza kusikia sauti. Tuliogopa kwa sababu tulijua zilikuwa sauti za kuzimu. Sijui tulifahamu vipi hilo, lakini katika ulimwengu wa roho unajikuta tu unaelewa mambo ambayo hukuyajua. Unashangaa tu unayajua. Tulianza kumwomba Mungu tukiomba rehema. Nilipofunua kinywa, nilianza kunena kwa lugha. Kisha Bwana akaanza kusema nami na dada yangu, akitupa jumbe za kumpa kila mtu pale chumbani, kwa kanisa lake na ulimwengu. Wakati huu mimi na dada yangu ndio tuliweza kusikia mayowe na maombolezo. Kulikuwa na mabilioni na mabilioni wasiohesabika. Walikuwa wakilia kwa uchungu mkubwa. Wengine walisikika wakilia kama wananyongwa. Wengine walikuwa wanapiga kelele, moto, moto. Bwana akasema, wengi wa hawa watu walioko kuzimu walikuwa Wakristo walipokuwa duniani. Waliimba, waliabudu, waliomba, lakini wakaishia kuzimu kwa sababu hawakufanya toba ya kweli. Walienda kanisani, lakini bado waliishi katika maisha ya dhambi wakiwa nyumbani. Wengi wataingia mahali hapa. Ombeni rehema kwa ajili ya ulimwengu. Tukaanza kulilia rehema, kuombea ulimwengu, tukiomba kwa mioyo yetu yote. Kisha Yesu akatuambia jinsi shetani alivyoweka mitego mingi ili awanase watu waende kuzimu. Alisema kuzimu haitosheki. Shetani anataka kunasa watu wengi awezavyo waende kuzimu. Bwana alianza kunionyesha na kunikumbusha vitu ambavyo alituonyesha mimi na dada yangu kuzimu. Nilipokumbuka nilianza kulia na kujawa na huzuni moyoni. Tafadhali kamwe usiwe moja ya sauti zile zilizokuwa zikilia kuzimu, na mimi pia nisiwe kamwe mahali kule, katika jina la Yesu Kristo.
Mara ya kwanza dada Rachel na mimi kuona kuzimu ilikuwa ni tarehe 17 Septemba mwaka 2012, muda wa kama saa 5 usiku. Kwa huo wakati kulikuwa na watu kadhaa tumewaalika kwenye maombi nyumbani. Rachel pamoja nami tulikuwa tukiomba huku tukiwa tumepiga magoti. Tulichosikia ni sauti kubwa ya bang na mamilioni ya mamilioni ya sauti zikipiga kelele. Siku hiyo kila mtu mahali hapo aliweza kusikia sauti hiyo. Pia kulikuwa na upepo mkubwa uliotokea kuzimu, na kila mtu aliweza kuuhisi upepo huo. Na wakasema pia mara tu sauti kubwa ya bang iliposikika, waliona nuru ikitufuata mahali tulipokuwa mimi na Rachel. Lakini sisi hatukuona mwanga huo, ingawaje Rachel na mimi ndio tulioona ndani ya shimo hilo la kuzimu. Kuzimu kulikuwa mahali pakubwa, na hata ukiwa pale unaweza kuhisi kuwa palikuwa ni sehemu kubwa, na palikuwa pana kina kirefu kilichojaa giza na moto. Ni tamanio kubwa la Bwana kuwa mtu yeyote asiende mahali pale. Nilikuwa nikiyakumbuka haya. Niliona wanawake wengi wakilia kwenye moto. Wengi walipokuwa duniani walikuwa wakitumia krimu na kujichubua, na walikuwa kuzimu wakiungua kwa ajili ya hilo. Harufu ya ngozi yao iliyochubuliwa ilikuwa ikiwaunguza kama tindikali inavyounguza kwa ajili tu ya kuwatesa. Walikuwa na nywele bandia kwenye vichwa vyao, na huku kuzimu zilibadilika na kuwa nyoka na kuwatesa. Mapepo waliweka mambo yao ya kipepo kwenye nguo huku duniani, na wanawake hawa walizinunua na baadhi ya vitu ambavyo viliwekewa unajisi na adui, na wakavitumia bila kuviombea, na hivyo shetani akafanikiwa kuwasogeza mbali na Mungu, na wapo kuzimu. Pia hawa wanawake walikuwa wakisikiliza miziki ya kidunia. Nilipewa uwezo na Bwana, na pia nikaona maisha ya mwanamke mmoja hapo. Alikuwa akipenda kusikiliza miziki ya kidunia, na kwa ajili ya hiyo mapepo yalimrushia maneno ya kimapepo ya kufanya uasherati, na akaanza kulala na wanaume za watu, na akaenda kuzimu kwa ajili hiyo. Wanawake hao walikuwa wakilia na kuomboleza, huku wakiinua mikono yao juu sana na kutumbukia kwenye moto. Kisha Rachel pamoja nami tukamwona mzungu aliyekuwa anaonekana kama na miaka takribani 20. Alikuwa yuko uchi kuzimu na amefunikwa na funza. Alikuwa akishika kifua chake na mikono miwili huku akipiga kelele kwa sauti yake ya juu. Kuona haya yote tuliweza kuogopa. Pia tulimwona mtu mwingine Mchina, na alikuwa akipiga kelele kwa lugha yake ya Kichina, na alionekana ndiyo amewasili tu kuzimu, kwa sababu alikuwa bado amevaa viatu na saa yake na nguo. Kulikuwa na nyoka wakimzunguka shingoni mwake, na alikuwa akihangaika kuwatoa, lakini ilishindikana. Alikuwa kwenye mateso makali. Tulimwona pia mwanamke akifukuzwa na kukimbizwa na pepo kwenye moto. Alikimbia kwa nguvu zake zote, lakini pepo alikuwa nyuma yake. Kuzimu ipo, amini usiamini. Tulimuuliza Bwana Yesu kwamba kwa nini kwenye mlango wa kuzimu paliandikwa karibu kuzimu. Tulimuuliza kwamba kwa nini mtu akaribishwe kwenye eneo kama lile. Alisema ni kwa sababu kwenye neno lake alisema, tafuteni nanyi mtapata. Kwa hiyo watu wa kuzimu wanakaribishwa kwenye eneo ambalo walikuwa wakilitafuta na wamelipata kwa matendo yao. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Isaya 5:14 inasema, kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao hushuka na kuingia humo. Nilipokuwa katika maombi ya jioni, niliona katika maono ya Bwana ufalme wa kuzimu kwa mtazamo wa juu. Nilikuwa nikitazama kama mtu aliyeangalia kitu cha chini kutoka juu.
na nikaona kitu kama ukuta mkubwa na mnene umezunguka kuzimu. Nilipoona nilizani hii inafanana na ukuta mkubwa wa China, lakini kwa nini ukuta unaozunguka kuzimu? Kisha mtazamo uliletwa karibu na niliona kuwa haikuwa ukuta wakati wote, lakini watu waliokuwa wanatembea kwenda kuzimu. Sikuamini. Bwana akaniambia, karibu ulimwengu wote mzima unakuja hapa kwa sababu ya dhambi zao. Niliona kwamba watu hawa walikuwa bado hai duniani, lakini kwa roho walikuwa wakitembea kuzimu. Walitaka kuingia kuzimu kutoka kwenye pembe zote iwezekanavyo, na ilikuwa imezungukwa kikamilifu. Ilionekana kama ilikuwa kama ushindani wa kuingia kuzimu, na wengine walikuwa wakijaribu kuwa mbele ya wengine. Palijaa sana. Nilimwona kijana ambaye alionekana kuwa na hamu ya kuingia kuzimu hadi akaanza kubomoa maunganisho ya kuzimu kwa kichwa chake na kujaribu kutengeneza shimo ili aweze kuingia. Niliona kwamba mtu huyo kadri alivyokuwa karibu na dhambi zaidi, ndivyo alivyokuwa na hamu ya kuingia kuzimu, na mtu huyo duniani hakuwa akifahamu hili. Bwana aliniambia kwamba mtego mkubwa wa kwanza ambao Ibilisi alikuwa akitumia ilikuwa ni televisheni ya kidunia na muziki wa kidunia. Zilikuwa silaha yake kubwa, na ndiyo sababu alifanikiwa kuongoza watu wengi kuzimu. Kisha mstari ulipiga kelele kichwani pangu, Warumi 10:15. Tena wahubirije wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Mungu anataka tuwaonye waliopotea kwenye njia za dhambi ambazo hazipendi. Yeye anataka tuvune roho za watu kwa ajili yake. Kisha nikaona kitu kingine katika roho. Nikaona miti mitatu. Mmoja wa katikati ulionekana kama ulikuwa unaangaliwa na kutunzwa, na hata ardhi ambapo ulipandwa ulikuwa na rutuba na inaonekana kuwa hulimwa. Lakini mingine miwili ilionekana kupulizwa na ilikuwa na nyasi na majani makavu pande zote, na mipanda miti ilianza kuzunguka. Lakini miti yote ilikuwa inaonekana sawa, ilikuwa na urefu sawa. Kisha nikamwona malaika akaniuliza, kwa nini mti wa katikati ambao ulikuwa umetunzwa vizuri sana unafanana na hii miti iliyopuuzwa? Ikiwa hautakuwa mkubwa wala mrefu, utakatwa. Alisema, kwa kuwa mti huu umetunzwa vizuri, unapaswa kukua mkubwa na kuwapa mahitaji watu wale wanaohitaji kuutumia. Lakini kwa nini mti huu unaonekana kama miti iliyopuuzwa? Alisema, mti uliotunzwa unawakilisha watoto wa Mungu. Wamelishwa neno la Mungu, lakini kwa nini hawana tofauti na miti ambayo haikupokea huduma? Kwa kuwa wanajua ukweli, wanapaswa kuimarisha watu dhaifu. Waache waonyeshe maendeleo, wasipofanya hivyo Bwana atawapunguza. Je, kuna askari ambaye hajui adui yake ni nani? Kwa nini wanaendelea kukimbilia katika kambi ya Mungu na kambi ya adui? Waache wapate kumchagua Bwana wao leo. Bwana anachukia maisha ya pande mbili. Ikiwa wanajua ukweli, basi wanapaswa kuvuta wale wanaoenda kuzimu nje ya barabara hiyo. Lakini kwa nini pia wanajiunga nao kwenye hiyo barabara? Yafuatayo humpeleka mtu kuzimu: kuweka aina yoyote ya nywele za bandia juu ya kichwa, ikiwa ni pamoja na kuvaa mawigi, kuweka aina yoyote ya makeup, yani vipodozi, kunyoosha kope, kupaka rangi midomo, kupaka rangi kucha, kuvaa hereni, wanawake kwa wanaume, kuvaa viatu virefu sana vinaleta majivuno, kuvaa suruali kwa wasichana, kuweka kucha bandia, matiti ya bandia, kujichubua, kunyoa mitindo ya kidunia, kuweka mawimbi kichwani kwa wanaume, kuvaa kito chochote, Kusikiliza mziki usio wa Injili, ikiwa ni pamoja na nyimbo za mapenzi, kusikiliza mziki wa Injili ambao una midundo ya kidunia kama vile nyimbo za Injili za rap, rumba, reggae na kadhalika, au yale ambayo hayaleti utukufu kwa Mungu. Kutukana, tamaa, uzinzi, kuangalia mpira, kudanganya hata kwenye mtihani, kunung'unika, kuiba, uongo, ushoga, mapenzi ya jinsia moja, kuangalia movie za kidunia ikiwa ni pamoja na katuni, hasa zile zitokazo kwenye kampuni ya Disney na zinginezo, kucheza game zenye maudhui ya kama kupigana, maudhui ya uchi au zenye alama za kishetani, kunywa pombe. Orodha ya dhambi ni ndefu sana. Sio haya tu. Mtu anahitaji kuuliza mwelekeo wa Roho Mtakatifu ili kujua jinsi ya kutembea katika safari ya Kikristo. Katika ubatizo wa Roho Mtakatifu na katika maombi, tafadhali uisome mistari hii. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi 10, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, Isaya 3:24, Mathayo 13:31 hadi 32, Yakobo 4:4, Yohana 1 sura ya 2 mstari wa 15, pamoja na Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Kwenda kuzimu hakuangalii karama, bali uhusiano wako na Mungu. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sio kuhusu jinsi watu wanavyokuona au jinsi wanavyokuheshimu sana. Hata kati ya wale wanaoitwa wajumbe wa imani katika ulimwengu huu, baadhi yao wapo kuzimu leo kwa sababu walikufa na dhambi ambayo hawakutubu. Mungu amewatumia watu wengi kuomba kwa mamilioni ya watu ambao ni wagonjwa, na wagonjwa wameponywa, lakini wao wenyewe wapo kuzimu leo. Uponyaji ni zawadi. Kutembea kwako binafsi na Mungu ni suala jingine kabisa ambalo halijahusishwa na halihusiani kabisa na zawadi aliyoiweka juu yako. Kutokana na miujiza na mafunuo wanayoyafanya watumishi wengi wa Mungu, huwa na moyo mgumu wa imani ya Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu anawaambia kuacha kitu kwa sababu ni dhambi, wanaangalia na kuona ni kiasi gani Mungu anavyowatumia na kuanza kuwa na wasiwasi wa kutii kuacha dhambi hiyo. Wanafikiri hakika ikiwa jambo hili ambalo Roho Mtakatifu anaeleza kutubu ilikuwa jambo kubwa sana, Mungu asingekuwa ananitumia kama hivi. Na mwisho wa siku wanaishia kupumzika katika dhambi zao. Bwana hawezi kuacha kuwatumia kwa sababu hii ni zawadi na wito. Wakati wanapoomba kwa wagonjwa, bado wataponywa, na watu wengi watabarikiwa na mafunuo ambayo Bwana huwapa, na watu hata kutoa maisha yao kwa Yesu kwa vitu wanavyowashirikisha. Wanapomtafuta Mungu, atakuwa karibu sana nao, na hata watakuwa kama marafiki wa karibu, na watapata uzoefu wake na huduma zao zitatajwa na uwepo wa Mungu. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia. Mungu atatimiza neno lake. Bwana hata anaweza akakuambia juu ya mambo yako unayopaswa utengeneze. Yeye hata atakutumia kuwaonya wengine. Kwa wewe utahisi kama Mungu amesahau kuhusu dhambi yako aliyokuambia na utaipuzia. Lakini hiyo siyo kweli. Siku hiyo utaikumbuka hiyo dhambi na atasema, Nilikuambia kuhusu dhambi hii, lakini haukutaka kutubu. Nenda mbali nami, kwa sababu sikujui wewe. Nenda katika moto wa milele ulioandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika wake. Na utasema, Bwana, je, hatukutabiri kwa jina lako? Je, hatukutoa mapepo kwa jina lako? Na hatukufanya maajabu mengi kwa jina lako? Na kisha atasema, sikukujua kamwe. Ondoka kwangu, wewe ambaye ulifanya uovu. Kuzimu hakuna pa wa namna fulani, bali ni pa watenda maovu. Nilikuwa katika roho wakati nilipomuona Bwana Yesu Kristo katika uzuri wake wote na utukufu wake. Alifuatiwa na umati wa malaika na alianza kufunua siri zilizofichwa kwangu. Bwana alinionyesha barabara ambazo watu walikuwa wakitembea. Niliona njia pana na njia hii nikaona kulikuwa na klabu, baa, makahaba wamesimama njiani, watu wakipigana na visu na kila aina ya uovu. Barabara hii unayoiona ni barabara ambayo kila mtu anajua inaongoza kwenda kuzimu. Wanajua kwamba watu hawa wanaofanya vitendo ulivyoviona ni dhambi na ni wazi kuwa wanakwenda kuzimu. Hata hivyo, lazima ujue kwamba kuna barabara nyingi ambazo watu hutembea. Hizi zote zinaelekea kwenye njia hii. Kisha nikamuuliza Bwana, lakini kwa nini kuna barabara nyingi ndogo zinazoongoza katika hii njia pana na siyo njia moja kuu? Aliniambia, binti, kwa kweli kuna njia moja pekee, lakini wanadamu wameunda barabara nyingine. Hizi barabara ziko katika akili zao. Kujua kwa kile wanachofikiri kuwa barabara wanazoziendea ni sawa, lakini hawajui kwamba barabara hizi zinaingia katika njia pana na mwishowe kuongoza kuzimu. Katika neno langu nilisema unapaswa kujitahidi kuingia katika njia nyembamba, kwenye barabara inayoongoza maisha ya milele. Barabara inayoongoza maisha ya milele ni nyembamba. Barabara ni ngumu na wachache tu wanaipita. Kisha akanyoosha mkono wake na kusema, mwanangu, tazama barabara nyembamba. Niliangalia na kuona barabara ilikuwa ndogo sana na nyembamba kama nyoka. Kisha nikamwambia, Bwana, barabara hii ni ndogo sana, nyoka tu ndiye anayeweza kupita hapa. Alisema, ikiwa nyoka tu anaweza kupita hapa, basi unahitaji hekima yake ya kuwa na uwezo wa kupita hapa. Je, sikusema katika neno langu kuwa na hekima kama nyoka, lakini wapole kama njiwa? Mathayo sura ya 10 mstari wa 16 inasema, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Nilipokuwa nikitazama barabara hii, niliona nyasi nyingi pande zote mbili za barabara, na kulikuwa na viumbe vingi ambavyo vilionekana kama walitaka kushambulia. Bwana alisema, unachokiona katika nyasi ni pepo, wanasubiri kumshambulia mtu yeyote atakayetoka katika njia. Kama unabaki kwenye njia, hawana nguvu ya kukugusa, lakini mara moja unaposogea hata chini kutoka kwenye njia, watakuwa na nguvu juu yako. Ndiyo sababu unahitaji hekima ya nyoka kuwa na uwezo wa kutembea kwenye njia nyembamba, maana mbwa mwitu njiani wanakusubiri kwa mashambulizi. Wanaweza kuja kama marafiki zako. Hivyo baki kwenye njia nyembamba kwa kupinga mambo ya duniani na kuwa na hekima kama vile nyoka ili kupita katika njia hii. Wakati bado nilikuwa nikiangalia njia nyembamba, niliona kuwa mvua kubwa ilikuwa ikinyesha kwenye barabara hiyo, na pia kulikuwa na mawe makali na kulikuwa kuna teleza na mtu angeweza kujikwaa na kuanguka. Na pia niliona mabomba makubwa yaliyoonekana kama mabomba ya maji kwenye njia hii. Kama mtu angetaka kupita, ingemlazimu ayaruke. Bwana aliona mshangao wangu na akasema, nimekuambia barabara ni ngumu, Ina majaribu mengi na mateso. Ndiyo maana mtu lazima afanye uamuzi usio wa kukurupuka anapotaka kunifuata. Lazima awe tayari kubeba msalaba wake na kuachana na dunia na kunifuata. Siyo safari ya furaha. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12 inasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Kwa kila mtu ambaye anataka kuishi maisha ya kimungu katika Kristo Yesu atateswa. Basi nikamuuliza Bwana, barabara hii ni nyembamba, lakini kwa kule juu kuna utelezi, na kama kwamba mtu hayupo makini anaweza kuanguka na kutoka nje ya njia. Kweli inawezekana kutembea kwenye barabara hii bila kuwa nje ya njia? Kisha akasema, imeandikwa katika neno langu kwamba neno lako ni taa kwa miguu yangu. Kwa hiyo licha ya hali hii ngumu, neno langu ni mwanga katika njia hii. Ili usipotee njia, baki kwenye neno langu. Kisha nikadhani hakika Bwana anajibu kila kitu kwa neno, na ndivyo tunapaswa kuwa wote. Bwana aliendelea, watumishi wangu katika Biblia hata waliteswa mateso ya kimwili kwa sababu yangu, walipigwa na kukamatwa kwa ajili yangu. Leo unachopaswa ufanye kwa ajili yangu ni kushinda raha za dunia. Angalia Biblia kama mfano mzuri wa kuwa hakuna hata mmoja wa utumishi wangu ambao walipendwa na kukubaliwa na ulimwengu. Hakuna hata mmoja. Neno langu linawafanya wengi waanguke kwa sababu ni gumu kulimeza. Linakuita utubu na inapingana na raha za dunia. Kwa hiyo watu wengi wanalikataa. Wakati nilipokuja hapa duniani, watu walitarajia mimi nizaliwe katika maeneo ya kifahari na kutangazwa kama mfalme, lakini hapana. Nilizaliwa katika zizi. Watu hawajabadilika leo. Wananitafuta mimi katika makanisa makubwa na wanatarajia watu ambao wana elimu za kidunia wanielezee mimi kwao, lakini hapana, waelezee mimi naishi pasipo na makuu. Nachohitaji mimi ni moyo wa unyenyekevu. Hata mtu kichaa akinikubali mimi, nipo tayari kukaa ndani yake kuliko kukaa kwa mtu ambaye amejiita kila aina ya majina, baba, mtume na nabii, ambaye hajui ni utakatifu tu unaohitajika mbinguni. Kisha akasema, tazama njia nyembamba ya uongo. Nikaona barabara hii, kwa hii barabara ilikuwa nyembamba, lakini si ndogo sana. Ilionekana kama imeigilizia njia nyembamba. Hata hivyo, niliona kuwa hakuna viumbe wanaosubiri mtu atakayeanguka ili kushambulia pembeni na pembeni, na kwamba hakuna mvua katika barabara hii, na watu walionekana kuwa wanatembea kwa urahisi, kama vile hakuna matatizo. Watu walionekana kuwa na furaha na hata walikuwa wakizungumza mmoja na mwingine. Lakini nikaona kuwa walikuwa wamebeba mizigo mabegani na walionekana kama hawajui kuwa wamebeba mizigo. Na tazama, niliona mwishoni mwa barabara ilijiunganisha na barabara pana iendayo kuzimu. Yesu akasema, Shetani hakuona haja ya kuweka vikwazo kwa sababu anajua wazi hao sio watu wangu. Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 hadi wa 3 inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Watu wengi wanadhani kile ambacho wanafanya watu walioko kwenye njia pana niliyokuonyesha ndio wanaoenda kuzimu. Wanafikiri kuwa wao wapo katika njia nyembamba kwa sababu wanajiita waenda kanisani, ingawaje hawajaachana na sanamu zao na bado wanalemewa na dhambi, hawajaja kwangu kupata pumziko. Wana dhambi lakini hawagundui hili, ndio maana hawagundui kuwa wamebeba mizigo. Wanaita hii ni dhambi ya kawaida. Wanawake ndio bado wanavaa hereni, wanatumia vitu vya bandia kujipamba wenyewe, bado wanaangalia TV za kidunia, bado wanatumia lugha chafu, hawaleti watoto wao katika njia yangu, bado wanafiki, wanafikiri wanaweza kunipumbaza.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tutaishia hapo. Tafadhali usikose katika sehemu inayofuata. Ushuhuda huu bado unaendelea, hatujafika mwisho, bado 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 bado. Usikose katika sehemu inayofuata ambapo tutaendelea kuangazia watu wanaoelekea kuzimu kwa upande wa makanisa. Bwana aliniambia kuwa kuna makanisa ambayo hayajawahi kupeleka nafsi hata moja mbinguni, lakini pia alinipatia majina ya makanisa hayo. Nitayataja kwa majina makanisa hayo katika sehemu inayofuata. Tafadhali usikose kufuatilia. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwa ndugu wawili kutoka nchini Zambia, Rachel Mshala pamoja na Zipporah Mshala. Sehemu hii ya ushuhuda tumeiachia rasmi Januari 2022, yani mwezi wa kwanza mwaka 2022. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunitafuta kwenye Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover TV inaandikwa PROMOVER. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba hizi. Kama una maswali, maoni, mapendekezo ama unahitaji kutuma sadaka ili kuwezesha maandalizi ya kipindi hiki cha ushuhuda, tafadhali tumia namba hizi: kujumlisha 255 784 074 462. Namba nyingine ni kujumlisha 255 766 29 43 35. Asante kwa kufuatilia, tukutane kwenye mwendelezo.